Development Authority, na bila shaka sitamsahau Bwana Geoffrey Mwangi Wahungu ambaye ni afisa mkuu mtendaji katika shirika la kudhibiti mazingira humu nchini NEMA, kati ya wengine ambao bila shaka kwa idadi yote ni watu ama maafisa 28 ambao wanatarajiwa kukamatwa kuhusiana na sakata hiyo. Yupo mwanahabari mwenza ambaye ni Alan Ochanda katika makao makuu ya upelelezi katika barabara ya Kiambu. Anazidi kufuatilia hizi taarifa na kuona iwapo basi kunao baadhi yao ambao watajisalimisha mbele ya wapelelezi. Alan, karibu mara tena. Hebu tufahamishe, pengine kati ya hawa 28 ambao wameweza kutajwa, yupo mmoja, wawili ama watatu ambao wameweza kujisalimisha kwa wapelelezi?
Naam, Wambua, kama ambavyo umeweza tu kutaja ni kuwa baadhi ya maafisa ambao waliweza tu kutajwa na mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji ni kuwa wameweza kujisalimisha hapa, wa kwanza akiwa ni waziri wa fedha Henry Rotich ambaye ameweza tu kujisalimisha hapa dakika kama 45 zilizopita, na pia pengine habari ambazo zinaaminika ni kuwa pengine katibu katika wizara ya hazina ya kitaifa ambaye ni Kamau Thugge ameweza tu kuwasili hapa, kwa sababu tumeweza kuona magari ambayo vioo vyake ni vyeusi sana, lakini tunaamini kuwa ni yeye kwa sababu pia wale ambao ni walinzi wake na wasaidizi wake tumeweza tu kuwaona katika makao makuu haya ya upelelezi. Lakini pia tumeweza tu kuona magari mengine pia akiweza kuingia hapa kwa mwendo wa kasi sana, na hatuwezi pengine kusema kwamba pengine ni baadhi ya wale ambao wameweza tu kutajwa na Noordin Haji, lakini kufikia sasa bado tunafuatilia hizi taarifa na kuhakikisha kuwa tunawajuza watazamaji wetu na kuhakikisha kuwa pengine wale ambao wanaweza kufika hapa tuweze tu kuwajuza. Lakini kumbuka kuwa pia kuna wale wakurugenzi katika kampuni ya CMC Diravena ambao pia waliweza kutajwa na hatujui kama pengine wataweza kufika hapa siku ya leo. Pia ukiangalia nyuma yangu ni pengine shughuli tu zinazidi tu ikiwa tu mpiga picha wangu ataweza tu kuangazia huku magari bado yanazidi kuingia hapa, baadhi usalama ukiwa tu umeimarishwa. Ukiangalia magari ambao vioo vyake ni vyeusi ambavyo mara kwa mara hulinganishwa na wale maafisa wa ngazi za juu serikalini. Hivyo sasa pengine ukiangalia hivi huwezi ukaona ndani ya magari haya, lakini pengine ni magari ambayo yanaweza tu kuingia moja baada ya jingine yakiwa yanasindikizwa na ukiangalia pia ni maafisa ambao pengine tunaamini kuwa ni miongoni mwa wale ambao wameweza tu kutajwa na Noordin Haji. Lakini tutaweza tu kuhakikisha kwamba tunafuatilia kila tukio hapa jinsi linavyozidi kutokea ili tuweze tu kuhakikisha kwamba watazamaji wetu wanakuwa wa kwanza kuweza kupata kila tukio hapa katika makao makuu ya upelelezi katika barabara kuu ya Kiambu. Wambua.
Na pengine Alan, manake kama ulivyotaja ni kuwa waziri wa fedha sasa hivi Bwana Henry Rotich ameweza kujisalimisha pengine pamoja na wengine ambao wameweza kutajwa katika ile orodha. Je, umeweza kupata taarifa kutoka kwa wapelelezi ya iwapo wameweza kujitokeza na kwenda kufanya ama kutekeleza ile kwa sasa tunaita kamata kamata kwa baadhi ya maafisa pengine?
Wambua, ikiwa utakumbuka vyema ni kuwa Bwana Noordin Haji ambaye ni mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma ameweza tu kutoa taarifa hiyo mwendo wa lisali moja lililopita, na hivyo dakika 45 zilizopita waziri wa fedha Henry Rotich akaweza tu kujisalimisha mwenyewe. Kwa hivyo pengine wale maafisa ambao kufikia pengine hawatakuwa wamejisalimisha, pengine itawalazimu pengine wale makachero kutoka makao makuu ya upelelezi DCI kuweza tu sasa kujitokeza na kuweza kuwafuata na kuhakikisha kuwa pengine wanakamatwa na kuweza kufikishwa hapa katika makao makuu ya upelelezi ya DCI. Lakini kufikia sasa ukiangalia wale ambao pengine tunasema ni samaki wakuu ambao pengine Noordin Haji anaamini kuwa pengine wamecheza nafasi kubwa katika kupotea kwa fedha za umma, wale ambao ni washukiwa wakuu pengine ama ni majina makubwa ni Kamau Thugge ambao ni katibu katika Wizara ya Hazina ya Kitaifa na Waziri Henry Rotich. Lakini wale maafisa wengine akiwemo pengine aliyekuwa katibu katika Wizara ya Afrika Mashariki Esther Jemutai, na pengine wale ambao ni wakurugenzi katika shirika la kusimamia mazingira NEMA, Pia kuna yule ambaye afisa mtendakazi mkuu David Kimosop ambaye pengine anatoka katika halmashauri ya Kerio Valley Development Authority. Pia wataweza tu pengine kufika hapa katika muda unapozidi kusonga, lakini kufikia sasa wale ambao tunaweza kuripoti kwa kuhakikisha kwamba wameweza kufika hapa ni Kamau Thugge ambaye ni katibu katika Wizara ya Hazina ya Kitaifa na waziri wake ambaye ni Henry Rotich. Lakini bado tunaweza tu kuweka pamoja zile habari kuhakikisha kwamba pengine tunaweza kuzileta zile habari kwa utendeti. Wambua.
Na pengine Alan, hebu tupe taswira kamili ya jinsi mambo yalivyo hapo katika ama nje ya makao makuu ya upelelezi. Pengine wanahabari wapo wanasubiri kuwaona hawa waliotajwa ama hali iko namna gani?
Naam, Wambua, tumeweza kuwa hapa kwa muda wa dakika kama 45 ama lisali moja hivi kufikia sasa, na shughuli hapa ni zimekita sana, shughuli ni nyingi sana kinyume na kawaida, kwa sababu kila siku hapa pengine shughuli wachache sana ni raia wa kawaida tu ambao huweza kufika hapa kuweza kupata pengine stakabadhi ama vyeti vya uadilifu zile ambazo zinaitwa katika kimongo certificate of good conduct. Lakini kwa leo ukiangalia nyuma yangu ni kuwa pengine kuna shughuli chungu nzima, magari makubwa makubwa yanaweza tu kufika hapa, wanahabari wamekita kambi hapa ili kuhakikisha kwamba kila tukio. Kumbuka kwamba hii ni sakata ambayo ilitajwa kwa mara ya kwanza miezi mitatu iliyopita na pia ikaweza tu kutawala majukwaa ya kisiasa. Kumbuka naibu wa rais William Ruto akisema hakuna fedha zilizopotea. Kumbuka pia kiongozi wa upinzani Raila Odinga akisema kuna pesa ambazo ziliweza kupotea. Ikakuwa sasa pengine ni kukinzana kwa kisiasa, watu wakitupiana cheche za kisiasa kuhusiana na jambo hili la Arror na Kimwarer. Lakini sasa kutokana na kiongozi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kuweza tu kutangaza kuwa ana washukiwa 28 ambao anaamini kuwa walihusika kwa njia moja au nyingine. Shughuli zimeweza tu kuwa hapa chungu nzima kuanzia mwendo wa saa 5 na kufikia sasa bado ulinzi umekuwa mkali hapa, haturuhusiwi kupita mbele ya lango hili kuingia ndani ya makao hayo makuu, lakini shughuli tukichungulia ndani tu tunaona shughuli ni chungu nzima ndani, maafisa wasaidizi na wale walinzi wa maafisa wakuu wa serikali ambao waliweza kutajwa bado wanaingia hapa, na hiyo ni ashirio tosha kuwa maafisa hao wako hapa ndani. Ukiona walinzi wao na wasaidizi wao, basi inaashiria kuwa wako hapa, na hivyo tutazidi kukita kambi hapa na kuhakikisha kuwa kila tukio tunalipata jinsi linavyotokea. Wambua.
Naam, Alan, na kwa muda sasa umekuwa kwenye tasnia ya wanahabari, pengine kando na nani ambaye amejisalimisha, nani ambaye anafaa kukamatwa, tumeona shughuli kama hizi kutoka kwa maafisa wa serikali, wengine wakikamatwa na hata kufikishwa mahakamani. Lakini wakati visa kama hivi vikitokea kwamba maafisa zaidi wa serikali wazidi kukamatwa, nini ambacho kinakujia kwenye akili zako kwamba hatujaona afisa moja wa serikali akifikishwa ama akifungiwa korokoroni kwa kuhusishwa na masuala ya ufisadi? Nini kama mwanahabari ambacho kinakujia kichwani?
Na Wambua, ukiangalia hivi ni kwamba pengine tukiweza tukurejelea tukio ambalo aliyekuwa katibu wa Wizara ya Mipango Maalum ambaye ni Bi Omolo ambaye aliweza tukushikwa kuhusiana na ile sakata ya NYS ambapo aliweza kushikwa na uweza tu kulazimika kujiondoa mamlakani. Pengine sasa itamlazimu iwapo Bwana Noordin Haji atakuwa na kesi ambayo pengine haina tashwishi yoyote, basi pengine itamlazimu Waziri Henry Rotich na katibu katika wizara hiyo ambaye ni Kamau Thugge pengine waweze tu kujiondoa kutoka mamlakani na kuweza tu sasa kushtakiwa na iwapo kesi hiyo pengine na Bwana Noordin Haji atakuwa na ushahidi wa kutosha dhidi yao, basi pengine itawalazimu kwanza wajiuzulu ili waweze kushtakiwa. Pia kumbuka kwamba aliyekuwa katibu, afisa mtendakazi mkuu katika halmashauri ya Kerio Valley Development Authority Bwana Kimosop aliweza tu nafasi yake iliweza kuchukuliwa na mwingine, hivi kwamba sasa pengine unaweza kuona pengine lile joto la sakata hii ya mabwawa ya Arror na Kimwarer limeanza kuhisiwa, kwani kuna baadhi ya maafisa wa serikali ambao pengine washajiondoa na pengine wameshurutishwa kujiondoa, na hivyo pengine pia taifa litakuwa linasubiri kuona iwapo Waziri Henry Rotich na katibu wake Kamau Thugge watashurutishwa au watajiondoa kwa hiari ili kuweza tu kupeana nafasi kwa upelelezi na kushtakiwa ili mkono wa sheria au mkondo wa sheria uweze kuchukua mkondo wake. Wambua.
Naam, asante sana Alan, na bila shaka utakubaliana nami kwamba ni swala ambalo wananchi na Wakenya wanasubiri kuona iwapo maafisa hawa baada ya kufikishwa mahakamani watafungwa kwa kuhusika.